Matangazo yetu ya kila siku na kila wakati. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kwa mara nyingine tunawakaribisha ndani ya habari zetu za siku ya leo mercredi le 27 août 2025. Tunawatakia siku njema na mchana mwema wale ambao wanatufuata wakiwa mbali na karibu. Matumaini yetu ni kuwa salama salamini pale popote ambapo mnakaa mkifuata taarifa zetu. Mchana wa leo tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama na vita mashariki mwa nchi ya Kongo. Mapigano makali yalikuja upya kati ya wanajeshi wa Wazalendo na wanajeshi wa kundi la wavamizi wa AFC M23 na Twirwaneho ndani ya Haut Plateau de Fizi. Huko mambo ni moto, kimenuka kabisa. Tutaingia ndani ya taarifa kuhusu vita hivyo, tutaongelea habari mbalimbali tena tofauti zinazosemekana ndani ya nchi ya Kongo. Tuwaombe basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata taarifa zetu tano kwa tano. Mukumbuke kucomment na kulike ili kutuonesha kwamba muko nasi tano kwa tano. Musambaze habari hizi ndani ya makundi ya WhatsApp ziwafikie wengi. Habari zetu za siku ya leo tujielekeze ndani ya Sud Kivu. Sud Kivu, territoire de Fizi, ndani ya Haut Plateau de Minembwe kunasikika milipuko ya silaha nzito na nyepesi. Ni mapigano makali ambayo yako kati ya wazalendo na wavamizi wa AFC M23. Mapigano haya makali yalikuja asubuhi ya leo mapema. Wanajeshi wa AFC M23 walikuja kutoka ndani ya eneo ya Minembwe Centre, walitoka Minembwe Centre wakaanzisha mashambulizi dhidi ya wazalendo ndani ya Rugezi. Eneo ya Rugezi iko ndani wazalendo wa Biloze Bishambuke. Hawa ni wazalendo ambao wanaongozwa na Generale Delphin Kalembe Ngomanzito. Wavamizi wa AFC M23 waliwashambulia sana wazalendo hawa ndani ya eneo hii ya Rugezi tangu asubuhi ya leo mapema. Wakati wa kuanzishwa kwa vita hivi, wakaaji wanaoishi ndani ya maeneo hayo walipatwa na oga sana, wakafunga milango yao. Ilikuwa asubuhi mapema na yakaacha kabisa wakaaji wanabaki ndani ya nyumba zao. Mlipuko ya silaha nzito na nyepesi ikaendelea kusikika kati ya pande mbili, pande mbili zikaendelea kushambuliana. Baada ya masaa matatu na wako na pigana, wazalendo hawa wa Generale Ngomanzito wakafanikiwa kurudisha nyuma hawa wanajeshi wa AFC M23 na Twirwaneho pia na Red Tabara ambao walikuwa wamesaidiana ndani ya atake hii ya asubuhi ya leo mapema. Wakati walizidiwa nguvu, walirudia nyuma. Mwile kurudia nyuma, Generale Ngomanzito na kikosi chake wakafuata nyuma kabisa hawa wanajeshi wa AFC M23. Kwa sasa milipuko ya silaha nzito na nyepesi inasikika karibu na Minembwe, njo kwenye hawa wazalendo wanafika wakiwa wanafuata nyuma wanajeshi wa AFC M23 ambao waliwatake asubuhi ya leo ndani ya eneo yao ya Rugezi. Nikiwakumbusha kwamba vita hivi vimekuja wakati AFC M23 Twirwaneho walikuwa wanataka kukamata eneo ya Rugezi ambayo walikuwa wamepoteza hivi juzi, njo sasa walikuwa wanataka kuikamata na mambo yamegeuka sasa, ambapo wamezidiwa nguvu na kurudishwa nyuma. Porte parole wa wazalendo ndani ya maeneo haya alikuja kusema ya kwamba wazalendo ambao wanaendelea kuwashambulia hawa wanajeshi wa AFC M23 ndani ya Minembwe hawataacha vita, wanataka kukamata eneo yote paske adui njo mwenye aliwachokoza. Twendane tano kwa tano. Porte parole wa wazalendo anaitwa Aimable Nabulizi. Huyu ndiye porte parole wa wazalendo ndani ya regio hii. Alisema ya kwamba hawa wanajeshi wa AFC M23 ndio ambao walianzisha vita, waliwatake wao ndio wenyewe waliwachokoza. Kwa hivyo wataendelea kuwashambulia mpaka pale ambapo watakapokamata maeneo yote ambayo wako nayo huko.
Wanachoka kabisa na mambo ya usitishaji vita ambayo huwa wanasema kila wakati na hawayatekelezi, na wanachoka mambo ya kukaa wakingoja makubaliano ambayo hayaleti kabisa solution. Wazalendo hawa wanaendelea kuwashambulia wavamizi wa AFC M23 karibu na Minembwe Centre, njo kwenye vita vinafika, na hali inaendelea kukua ya majibizano kati ya pande mbili, ingali moto ambao unaendelea huko. Tutaendelea kufuata taarifa za vita hivi kwa wakati, tutawajulisha ndani ya taarifa zetu za jioni, tutawaambia mambo ni vipi, ila kwa sasa wazalendo wanasonga mbele. Tuendelee na taarifa zetu, habari zetu zinaendelea kabisa, tunawaletea taarifa mbichi mbichi. Commissaire Junior Mboso, huyu munamjua kabisa, ni commissaire ndani ya Police Nationale Congolaise ambaye alidémissionner juzi juzi, njo alidémissionner, akiwa alidémissionner akishutumu wana polisi na polisi wengi ndani ya Kinshasa kuwa wengi wao kabisa wanaunga mkono mabandits. Alikuja kukuwa arrêté, alikamatwa siku ya jana, alipita usiku wote ndani ya Service de Renseignement Généraux DGR. Ni wakati huyu alikuwa ametangaza kwamba na démissionner. Mpaka kwa sasa hakuna tangazo na mafasilio kuhusu kukamatwa kwake, ila taarifa za kweli kuhusu yeye ni ya kwamba alikuwa arrêté, kwa sasa iko mikono ya DGR. Taarifa zetu zinaendelea, tuelekee ndani ya mji wa Goma. Mes frères, AFC M23 inaendelea kuandaa mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba hawana lengo la kutoka ndani ya maeneo ambayo walishaka yakamata, kama si zingine nguvu, kama si zingine za kivita ambazo zitatumika. AFC M23 inaendelea kupanga mambo yake kama watu ambao wako na mpango kweli kweli wa kukamata maeneo hayo na kuyabalkaniser. Tangazo lake Lawrence Kanyuka alikuja kusema ya kwamba kuna tume iliyopewa jukumu la kurejesha haki katika maeneo walio yakamata, ambapo alisema ya kwamba tume hiyo imeanza shughuli zake za kiutendaji kwa kutembelea miundombinu ya mahakama katika mji wa Goma. Jana Jumane tarehe 26 mwezi huu, tume ilifanya mazungumzo na gavana wa Kivu Kaskazini yule Bahati Musanga Erasto baada ya zaidi ya miezi 6 ya uthabiti wa usalama na kijamii. Urejesho wa mamlaka ya mahakama unachukuliwa kuwa mkakati wa kimkakati ili kuhakikisha utawala wa sheria, kupambana na ukosefu wa adhabu, kushughulikia mahitaji ya watu katika masuala ya haki na usalama wa kisheria na kuunga mkono juhudi za amani na maridhiano ambazo tayari zimeanza. Hapa mnasikia kwamba AFC M23 wanapanga kurejesha mamlaka ya mahakama ndani ya maeneo ambayo wanamiliki, na ile iko mpango ambayo unaona kwamba wanaupanga wakiwa wataendelea kubaki hapo. Hawezi wakapanga hayo wakati wanajua ya kwamba maongezi ambayo yako nafanyika yataacha wanatoka hapo. Yani wanajua kiwa watabaki hapo, ndio maana wanapanga hayo. Kama si zingine nguvu, mes frères, unaona ya kwamba hawana mpango wowote wa kutoka ndani ya maeneo hayo walio yakamata. Tuelekee ndani ya Lubero. Wakaaji wa Kipese, mji huu ambao uko ndani ya eneo hiyo ya Lubero, wanakabiliwa na shinikizo jipya la kifedha kutoka kwa waasi wa AFC M23. Kulingana na vyanzo kadhaa vya ndani, wapiganaji hawa ambao wamedhibiti eneo hilo tangu Fevrier mwezi wa pili 2025 wanatoza malipo ya faranga 3500, takribani dola 1 kwa kila kaya ili kufadhili usanikishaji wa kituo cha redio. Kituo hicho ambacho kwa sasa kinawekwa kwenye miinuko ya Kipese kinachukua eneo la kimkakati. Kulingana na waangalizi wa ndani, lengo lake ni kuruhusu AFC M23 kuimarisha umiliki wake katika sehemu hii ya eneo la Lubero kwa kutangaza ujumbe unaopendelea itikadi yake na kudhibiti taarifa zinazosambazwa katika eneo lote linazozunguka.
Kituo husika ambacho kiliharibiwa wakati wa mapigano kati ya FARDC na wanamgambo wa Wazalendo dhidi ya waasi wa AFC M23 sasa kinakabiliwa na mradi wa ukarabati uliofadhiliwa kwa njia isiyo ya moja kwa moja na wakaaji wenyewe. Mkaaji aliyewasiliana nasi anadai kuwa timu iliyoundwa na waasi kwa ushirikiano na viongozi wa ngazi za chini na kusanya kodi hii kwa utaratibu. Hii inaonyesha kuwa wakaaji kadhaa wa mji huu wanajikuta wakilazimika kulipa ushuru huu uliowekwa na AFC M23 kwa kuhofia kulipizwa kisasi na waasi. Alisema kwamba wakati wa mkutano waasi waliwaambia wananchi kwamba kila kaya ilipe ushuru wa 3500. Hivyo naweza kuthibitisha kuwa taarifa hizi ni za kweli na baadhi ya wakaaji wa Kipese wameanza kulipa ushuru huu. Wakuu wanaoitwa kapita ndio watu wanaotakiwa kurekodi malipo. Hii ni kodi ya kwanza tunayo anza kulipa, mbali na ushuru mwingine unaolipwa na wafanyabiashara wa hapa. Tulikuwa na redio, kwa bahati mbaya wakati wa mapigano kati ya AFC M23 na wanajeshi wa Maimai, redio hii iliporwa na baadhi ya wanamgambo na hao wanajeshi wa AFC M23 na haijatangaza tena tangu Fevrier. Kila kaya lazima ilipe 3500 kununua transmitter. Unajua hawa ndio wenye mamlaka mapya. Ushuru huu ni pamoja na msururu wa tozo ambazo tayari zimetozwa na utawala sawia ulioanzishwa na AFC M23 tangu kutoa kwao eneo ya Kipese. Wafanyabiashara kwa mfano lazima walipe 5000 francs kila siku ya soko Jumane na Ijumaa. Wamiliki wa vioski na maduka wanatakiwa kulipa ushuru wa kila mwezi wa 15,000 francs bila stakabadhi ya malipo. Mbali na ushuru huu wa kifedha, wakaaji lazima pia walipe kile kinachoitwa tamko, kodi iliyowekwa kwa mgeni yeyote katika eneo hilo au kwa wale wanaotaka kufanya shughuli za kibiashara. Eneo la mji mkuu wa Kipese ambalo liliwahi kuchukuliwa kuwa kitovu chenye nguvu cha kiuchumi kinachounganisha Butembo, Kirumba na Goma, sasa linashuhudia uchumi wake ukilemazwa na utawala huu wa ukweli. Biashara inapungua, bei za bidhaa zinaongezeka na kutoaminiana kumetawala miongoni mwa waendeshaji uchumi ndani ya eneo hii ya Kipese. Hapo ni ndani ya Lubero ambapo nadhani mmenifuata kwa yale yote yanayopitika huko. Asante, merci beaucoup kwa kuwa nasi ndani ya habari zetu, na waomba kuendelea kusubscribe. Asante.
Kumekuwa na maandamano ya